Sababu ya kwanza ni kwamba tokea nakuja huku, vitu ambavyo niliambiwa kwamba msanii ambaye anafanya mziki wa hip hop hawezi hata siku moja akachukuliwa BSS. BSS ni Bongo Star Search. Wanatafuta watu ambao wana mionekano, watu ambao wana sauti, watu ambao wanaimba sana.
Yaani kwa kifupi wale.
Kwa hiyo mimi nijua na wao ndo wamenitengeneza mpaka sasa nakuwa na muonekano mzuri hivi, lakini sikufika hivi. Kwa hiyo niliamini kwamba mimi vingi sana vitanikosa. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nawaza, niliamini nina talent, hivyo nilichokuwa kufanya ni watu wanione tu. But kila stage Mungu akawa ananisaidia, kila stage Mungu akawa ananisaidia. Shukrani zangu hizi ziende sana kwa Master J, kwa Madam Rita, kwa Omi, pia Christian Bella, lakini kipekee zaidi kwa Master J, kwa sababu Master J aliona talent yangu mapema sana, akanichagua mimi muda ambao sikutegemea kabisa kama siku hiyo angenichagua, lakini akanichagua. Na mimi nilikuwa nawaza anichague yeye, na amekuwa akinisupport sana. Namshukuru sana. Nashukuru pia watu ambao wananipigia kura. Nashukuru sana watu wanaonisupport. Nashukuru sana media. Kitu ambacho sikutegemea kwamba umati mkubwa hivi unaweza ukakaa kunisikiliza mimi, vyombo vya habari karibia vya nchi nzima. Kwa kitu ambacho sikutegemea na wala sikuwahi amini katika maisha yangu itakuja kutokea. Kwa hiyo ni historia ya kipekee sana. Namshukuru Mungu na waasa vijana wenzangu wasipoteze focus. Kama unatamani kujaribu, jaribu tu. Mimi nimekatishwa sana tamaa, lakini nilikuwa na stiki kwenye point ni ukimwamini Mungu, ongeza juhudi, jiamini, kuwa na nidhamu, malengo yako yanafanikiwa.